Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo.
Mtazamaji, niseme hivi kwamba nabii huyu ni mtu ambaye Mungu amemtumia, na tumeangalia katika unabii kwa madhabahu, kwa ibada, tukasikia kwa spirit. Kama mimi nikafeel as a father na kama prophet, nikafeel ya kwamba hii haitoshi, hii haitoshi, we need to do something. So tutakuwa na one on one on Thursday asubuhi na mapema, tutakuwa na one on one and you understand, unaelewa vile huwa tunafanya. Namba hiyo itawekwa hapo. Nataka nikaribishe nabii aongee neno about one on one, point to point. Unapoongea na mtumishi wa Bwana inamaanisha nini? Unapokaa chini uongee na nabii wa Bwana, nini ambayo inaweza kutendeka? Tutakuwa tumeketi vile unatuona tukiwa tumeketi kwa hii meza, tutakuwa tumeketi hivyo na wewe umeketi hapa mbele, alafu sasa tunazungumza na wewe. Utachukua hiyo namba ambayo itaapia katika screen, fanya vile waelekezi wangu watakueleza. Kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday uwe tayari. Thursday utoke kule utatoka, uje tuketi kwa meza na maisha yako itakuwa ya kawaida. Prophet, eleza watu wao umaana wa meza ya kinabii.
One on one is speaking to you, you speaking to me, but me telling you what is happening in your life.
Yes. Yes.
So you're not coming to consult, but you're coming to meet the man of God.
Yes.
Who's going to help you, give you word, direction and scripture to know how you can go further. So on Thursday there will be one on one.
Yes.
I'll be able talking to people. You need to get registered and make sure that you have your appointment and I can be able to see you. So it's Thursday and God bless.
Katika meza ya kinabii tuketi chini vile tumeketi hivi, ndivyo tutakuwa tumeketi, na wewe utaketi mbele yetu, alafu Roho wa Bwana atafungua akili ya kinabii, tukuambie umerokewa wapi. Huyu anaweza kuambia na Kiingereza, mimi nitakwambia na Kiswahili.
Kiswahili, mimi Kiingereza.
Na wewe Kiingereza.
God bless you, man of God.
So Mungu akubariki sana mtazamaji, hakikisha kwamba umekuja one on one.